الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqida at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب الرابع الفصل التاسع، النظرة المادية للحياة ومفاسد هذه النظرة. Ataeleza ni nini maana النظرة المادية للحياة. قال هناك نظرتان للحياة، namna watu wanavyotizama maisha ya dunia kuna mitizamo namna mbili. Kuna nadhratun maddiya wa nadhratun sahiha, ولكل من النظرتين آثارها. Kuna nadhra maddiya ambayo tutaieleza mtizamo huu wa maddiya maana yake nini, na kuna mtizamo sahihi katika kutizama uhai huu wa dunia. Na kila moja katika hii mitizamo miwili, kila mojawapo lina athari yake. فالنظرة المادية للحياة معناها أن يكون تفكير الإنسان مقصورا على تحصيل ملذاته العاجلة، ويكون عمله محصورا في نطاق ذلك، فلا يتجاوز تفكيره ما وراء ذلك من العواقب، ولا يعمل له ولا يهتم بشأنه، ولا يعلم أن الله جعل هذه الحياة الدنيا مزرعة للآخرة. معنى النظرة المادية ni kuwa mtu fikra yake iwe ameifunga katika kupata starehe za haraka za dunia. Amali yake yote ameifunga katika pembe hizo. Fikra yake haipiti ikafikia katika kutizama mwisho wake kule anakoelekea, wala hafanyi amal kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira, wala hana ihtimam kabisa na akhira yake. ولا يعلم أن الله جعل هذه الحياة الدنيا مزرعة للآخرة، فجعل الدنيا دار عمل وجعل الآخرة دار جزاء. ولا hajui yeye huyo anaishi na mtizamo huu wa dunia, haishi yeye kwa kufahamu na kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia uhai wa dunia kuwa ni mazraa, ni konde, ni shamba ambalo mtu hupanda kile atakachokivuna kesho akhira. Kwa Allah akajaalia dunia kuwa ni nyumba ya amali na kujaalia akhira kuwa ni nyumba ya malipo. Faman istaghalla dunyahu bil amali as-salih rabiha ad-darain Waman dayya dunyahu dha'at akhiratuhu. Kwa yoyote ambaye atatumia fursa ya maisha haya ya dunia akafanya mema, akafanya mambo ya kheri mazuri, huyu atapata faida ya hapa duniani na kesho akhira. Haimaanishi kuwa ukiwa mwema riziki yako itapungua, la. Huo ndio mtizamo wa hawa wanaotizama dunia kwa mtizamo huu tunaotaja hapa, kuwa wao hudhania mtu akiwa mwema akishikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni kama apunguza katika dunia yake. Na wapo katika Waislamu ambao wameathirika na mitizamo kama hii. Kwa yoyote ambaye ataipoteza hii dunia yake katika kupoteza muda wake, akili yake haifikirii isipokuwa dunia, dhaat akhiratuhu, akhira yake ataipoteza. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Akawa amekula hasara dunia na akhira, na hakuna hasara kubwa kama hii, hasara ya wazi kabisa. فالله تعالى لم يخلق هذه الدنيا عبثا. Yatakatufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuiumba hii dunia kwa ajili ya mchezo na upuuzi, la, bal khalaqaha lihikmatin adhima, bali ameiumba hii dunia kwa hikma kubwa sana. Na wale waliofahamu hikma ya Allah katika kuumba hii dunia, utaona wamesimama katika msitari wa kisawasawa, wamesimama katika njia ya sawasawa. Qala ta'ala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah aliyeumba umauti na uhai ili kuwaonja ni nani kati yenu nyinyi mwenye kufanya amali njema nzuri. وقال تعالى إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها, hakika sisi tumejalia vilivyomo juu ya ardhi ni pambo. Kwa nini? Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili kupata kuwaonja na kuwatahini ni nani watakaofanya amali njema iliyo nzuri. أوجد سبحانه في هذه الحياة من المتع العاجلة والزينة الظاهرة من الأموال والأولاد والجاه والسلطان وسائر المستلذات ما لا يعلمه إلا الله. Allah katika uhai huu wa dunia ameweka starehe za haraka nyingi sana, mapambo yaliyo wazi katika mali na watoto, mtu kuwa na cheo, kuwa na uongozi na mengineo katika mambo ya starehe. Hakuna anayejua isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faminan nasi wa humul akthar man qasara nadharahu ala dhahiriha wa mafatiniha wa matta'a nafsahu biha. Wapo katika watu ambao ndio wengi katika wanadamu ambao mtizamo wao umeishia hapa katika dhahiri ya dunia na vile vishawishi vilivyoko katika hii dunia, akawa ni mwenye kuistarehesha nafsi yake na mapambo hayo. Walam yata'ammal fi sirriha, lakini hakutaamali siri yake nini. Fanshaghala bitahsiliha wa jam'iha watamattu'i biha 'anil 'amali lima ba'daha, kwa akashughulishwa yeye katika kuikusanya dunia, kuipata dunia na kustarehe nayo, kutokamana na kufanya amali za yale maisha yatakayokuja baadaye. Bal rubbama ankara an yakuna hunaka hayatun ghayruha, bali huenda akakanusha haswa kuwa kuna maisha mengine baada ya haya ya dunia. Kuna wengine wakakanusha kabisa, kama qala ta'ala Waqalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wama nahnu bimab'uthin, wakasema hayakuwa yetu isipokuwa maisha haya ya dunia tu peke yake, na sisi hatutafufuliwa baada ya kufa, hatutafufuliwa baada ya kufa. Wakakanusha kiyama. Waqad tawa'ada Allah ta'ala man hadhihi nadratuhu lilhayati faqala ta'ala, Allah amemkamia yule anayetizama dunia kwa mtizamo huu, anayetizama uhai wa dunia kwa mtizamo huu wa makosa. Faqala ta'ala innal ladhina la yarjuna liqa'ana, wale ambao hawatarajii kukutana sisi, bimaana wakataa kuwa watakutana sisi. Waradhu bil hayati dunya, wakaridhia maisha ya dunia, watma'annu biha, wakatulizana nayo, wametosheka pale. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao wako katika ghafla kutokamana na aya zetu. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun, hawa makazi yao ni motoni kwa yale waliokuwa wakiyachuma wenyewe katika maovu. Waqala ta'ala man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yule ambaye malengo yake anayoyataka ni uhai wa dunia na mapambo yake, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, hawa tutawalipa amali zao hapa hapa duniani. Nikuwa na kufar yale mema wanaoyafanya Allah yuwalipa hapa hapa, apewa afya, funguliwa katika dunia, starehe ndani ya dunia hii. Wahum fiha la yubkhasun, hawatapunjwa chochote. Allah hamdhulumu mja wake, atakupa hapa hapa dunia. Si ndio malengo? Malengo yako unayotaka ni hapa, atakupa. Lakini asema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, na kesho akhira hao hawana chochote isipokuwa ni moto. Wahabita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, na yatakuwa yamepotea bure yale waliyofanya katika ulimwengu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, yatabatilika yote walikuwa wakiyafanya hapa duniani, yataambulia patupu yote waliyofanya. وهذا الوعيد يشمل أصحاب هذه النظرة سواء كانوا من الذين يعملون عمل الآخرة يريدون به الحياة الدنيا كالمنافقين والمرائين بأعمالهم، أو كانوا من الكفار الذين لا يؤمنون ببعث ولا حساب كحال أهل الجاهلية والمذاهب الهدامة من رأس مالية وشيوعية وعلمانية إلحادية، وأولئك لم يعرفوا قدر الحياة ولا تعدو نظرتهم لها أن تكون كنظرة البهائم بل هم أضل سبيلا لأنهم ألغوا عقولهم. الشيخ الفوزان أسمى makamio haya yaliyokuja katika hii aya, ndani yake waingia hawa walio na mtizamo huu uliotajwa, iwe sawa ni wale wanaofanya amali ya akhira kwa malengo ya kuitaka dunia kama walivyokuwa wanafiki. Wanafiki walikuwa wakiswali pamoja na masahaba Mtume sallam, sababu ni kuwa wahifadhi mali zao na damu zao, watu waone kuwa wako pamoja na wao. Na wale wanaofanya amali kwa kujionyesha pia waingia hapo, iwe sawa ni hao au wawe ni makafiri haswa ambao hawaamini kuwa watafufuliwa na kuhesabiwa siku ya Kiyama, kama ilivyo hali ya watu wa jahilia na madhehebu yanayoangamiza maovu yenye kuharibu kama madhehebu ya rasimalia, capitalism, shuyuia, communism, almania, secularism, almania alhadiya. Na hao mulhidin leo wamekuwa wengi, na la kushangaza subhanallah, hawa mulhidin akitoka muislamu akartadi, pengine alikuwa ni munafiki tangu na hapo, Akadhihirisha kuwa yeye yuko dhidi ya Waislamu na kuwa hamna Mungu na kadha, utaona media zao zikimnyoshea au zikimpiga na zile na ile mianga yao kila mahali atajwa fulani fulani. Jana kuna mmoja aitwa Naima Bazzaz, jina kama hilo, asili yake ni Morocco, maarufu ulimwenguni. Akakimbia akaenda kaishi Holland, kwa sababu wako katika Waislamu wengi ambao waona wakifika nchi kama zile ndio wamefika. Mpaka kuna wengine wazungumza huku kwetu, afadhali nzaliwe mbwa nchi za Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Angalia kutokuwa na shukrani alikokuwa nako mtu kama huyu. Yani aona kule ndio amefika, kama ambaye amefika peponi. Sallallahu alaihi wasallam. Waulize wanaoishi huko, waelewa maisha yalivyo na dhiki katika nchi kama zile za kikafiri. Nchi chafu, si uchafu wa barabarani, uchafu wa tabia, uchafu wa itikadi, uchafu wa kila aina ya balaa ziko kule. Huyu mwanamke akakimbia kule, kukimbia kule kutangaza kuwa ni mulhida, apinga uwepo wa Allah. Ikawa vyombo vya habari kule vya msifu, vya msifu kweli kweli. Mwanamke aliyejasiri, hajali, kazi yake kutukana Uislamu na kumtukana Mtume sallam na kutukana Qur'an na kutukana, hana mengine ni hayo tu, na kutaja mambo ya ngono na nini basi, na kuwazungumza vibaya wanawake wa Kiislamu wanaojistiri. Jana amejiua. Jana, leo tarehe ngapi? 11. Jana tarehe 10 amejiua, Agosti. Jana kuamkia leo. Pia wazungumza huyu amejiua kwa sababu watu walikuwa wamtishia watamuua. Hivi mtu akutishia kuua jiua, sio msaidishia kazi? Sasa nitawapa siri, chunguzeni makini. Ikiwa wasoma kwenye hizi habari za watu wanaojiua, wengi sana katika hawa wanaodai kuwa ni mulhidin, hawaamini uwepo wa Allah, wajiua wengi sana, wengi sana. Wao hawasemi, lakini wengi wajiua, hasa hawa mashahiri wanaojitoa kuwa wao ni mashuhuri sana, wengi wajiua. Sababu gani? Wallahi jawabu liko sahali sana katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala moja tu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wallahi wasikudhihirishie mbele ya sura yako wacheka, wana dhiki hawa ndani ya nyoyo zao, hakuna anayejua isipokuwa Allah, kwa sababu roho aliyeumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huu moyo aliyeumba nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi kupata utulivu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba, haiwezekani. Sasa huwa wana dhiki nafsi yao, huwatia dhiki, wakaona kuwa wakiondoka hapa duniani ile dhiki ndio fanya nini, yawaondokea, kumbe ndio waanza dhiki ya milele ambayo haitaisha. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa mitizamo yao wao ni mitizamo finyo ya kutizama maisha ya dunia peke yake, na pia hawayafahamu. Sasa faida yake ni nini? Ukiwa mulhid utaona mtu yuwatangaza Uislamu uregesha watu nyuma, Uislamu kadha, Mtume Muhammad sallam kadha, Qur'ani kadha, amtusi na Allah subhanahu wa ta'ala, azungumza na maneno machafu. Basi si ufanye maendeleo kama kweli Uislamu ulikuwa kuregesha nyuma wewe? Tunataka kukuona ulivyokuwa mulhid, umvumbua nini wewe? Hawavumbui isipokuwa matusi dhidi ya Uislamu. Na nyinyi chunguzeni, wamfanya nini hao wote mulhidin? Wallahi hakuna mulhid isipokuwa kazi yake yeye ni kuwatukana Waislamu na kutukana Uislamu na kumtukana Mtume sallam. Hawana lingine wao. Ikiwa ilhad yawapelekea nyinyi kufanya maendeleo katika dunia kama mnavyodai, mbona tuwaona kila wanaokuwa mulhidin kazi yao ni kuuzungumza Uislamu tu, hawana maendeleo yoyote wanaoyafanya. Moja hawajalivumbua.
Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya, basi wajua udhahir juu juu tu maisha ya dunia, hawayafahamu. Sasa roho yake ikishachukuliwa huko mbele kwenda kukutana na mwenyewe aliyekuumba. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, warejea vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika lam ya'rifu qadra alhaya, hawa hawajajua kadri ya maisha ya dunia. Wala ta'du nadratuhum laha an takuna kanadrati albahaim, wallahi mtizamo wao hauzidi zaidi ya mtizamo wa wanyama. Bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Limadha? Liannahum alghaw uqulahum, kwa sababu ni kama wameziwacha akili zao zisifanye kazi, wamezizima akili zao. Wasakharu taqatihim wadayyu awqatahum fima la yabqa lahum wala yabqauna lahum, nguvu zao zote wakazielekeza katika kile ambacho hakibakii kwa ajili yao wala wao hawatabakia kwa ajili yake. Hakuna mtu ambaye akatumia nguvu zake zote eti ndo ataishi milele hapa katika hii dunia, la. Wala hata ukafanya nini pia dunia haitobakia kwa ajili yako. Walam ya'malu limasirihim alladhi yantadhirunahum au yantadhiruhum, wala hawakutendea amal mwisho wao unaowasubiria. Wala budda lahum minhu, ni jambo ambalo hakuna budi watakutana nalo. Walbahaimu laysa laha masirun yantadhiruha, ama wanyama hawana kinachowasubiri kule mbele. Walaysa laha uqulun tufakkiru biha, hawana akili ya kufikiria jambo hilo, kufikiria kule mbele, kwa sababu hawana. Bikhilafi ulaika, kinyume na hawa ambao wamepewa akili. ولهذا يقول تعالى فيهم أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Hivi wewe wadhania wengi katika wao wasikia ama wafahamu na waambia? Hawakuwa chochote isipokuwa ni kama mfano wa wanyama, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Na ni kweli, ukiangalia hali yao hawa watu, wallahi yasikitisha shekhi. Hawa wafanya vitu pengine wanyama wengine waona haya kuyafanya. Waweza kufanya mambo hata baadhi ya wanyama hawawezi kuyafanya. Wewe muona kijana aishi na mamake kama mke na mume, akili zao mzima watu. Wallahi mara ngapi zatoka habari za ajabu ajabu kama hizi. Waulizeni ambao waishi katika nchi kama hizo. Eti mwenda katika sehemu ya nuzha, sehemu ya kupumzika vile, vyoo viko wazi, milango hakuna. Kwa hivyo mama ukaa hapa, kwa sababu ukisema kuna choo cha wakina mama na choo cha wanaume umewabagua akina mama, na jambo hilo halitakikani. Watu wako sawa, yule yuko sawa na wewe uko sawa, mwenye jongoo yuko sawa na ambaye hana jongoo, wote sawa. Aha. Sasa mwakaa pamoja, wallahi alazim, muuliza mama. Mama akaa hapa na kijana akaa pale, watizamana hivi, yule afanya haja yake na huyu afanya haja yake, waonana. Kwa nini mwafanya hivyo? Kusema kwa sababu majangili wasije wakavamia watu ndani ya vyoo vikiwa vimefungwa, kisha watu nje hawatojua. Tofauti yao nini na mbuzi hao? Hata tukiwafananisha na mbuzi, yule mbuzi tumshukisha daraja. Hao waishi hivyo. Hao maisha ambayo kuna makhatibu wengine huja hapa wamerengwa, wamekwenda kule wakati wa kisunzi na yale mambo, wale watu hivi na hivi, wale kadha wa kadha, utaona watisha na mikono na nini na taratibu baba, sijui hakadha, sijui allamatni amrikan. Ya akhi ittaqillah fi nafsik. Wewe una Uislamu waghurika na maisha ya kufar, na una Uislamu unaokuelekeza. Hawa ndio kuangalia wao. Wallahi maisha waishi ya ajabu ya ubakhili, sijui tabia mbovu waishi nazo hao. Muislamu Akijiliwa na mgeni ghafla, nitawapa mfano. Ghafla amekuja mgeni na nyinyi mmeandaa chakula tayari, mtafanya nini? Tamtanguliza mgeni, pengine mkewe kule ndani asile na watoto wasile, lakini tuna mgeni ana haki, kwa acha tumtangulize. Ulizeni ikiwa muona mimi nawasingizia wa jamaa wa Amerika au na alamati ya Amerika, hii ni katika mafunzo yao. Mimi najua watu watoka huku, kwa mfano waeleza mambo ambayo yatokea huko. Ukija wewe mgeni ghafla, si ukutoa ripoti waingia ndani ya nyumba watu wala sio, waambiwa kaa pale, kisha kila mmoja ameshika sandwich yake, si sandwich si vituko gani, mke yuko kule kando na mume yuko kando, wanakula huko kuangalia tu wazungumza, wasema wewe ulikuwa hatukukupangia, kwa hiyo utasubiri hicho chingine hicho ndio tutakupangia. Wallahi alazim wafanyika. Inhum illa kal an'am. Sasa huyu anatofautiana na mbwa huyu. Mbwa ndio chakula chake nini nini, mwenzake asile pale. Sasa hawa ndio watu babaisha sisi, tutamani maisha ya watu waishi namna hii. Inhum illa kal an'am. Muelewa haya maneno ni ya Allah haya. Inhum illa kal an'am, hawa si chochote isipokuwa ni kama wanyama. Bal hum adallu sabila, wamepotea zaidi kuliko wanyama. Wewe utachukua tabia gani pale? Basi fuga kuku wewe kama kuku, ama ufuge mbuzi na wewe kama mbuzi. Afadhali wewe anayemuiga mbuzi kuliko yule anayewaiga wale, kwa sababu wale ni adallu sabila. Sasa vipi mtu atakubali kujishusha maisha yake na hadhi yake mpaka akafikia daraja kama hii? Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. قال وقد وصف الله أهل هذه النظرة بعدم العلم. Allah amewapa sifa watu hao wenye mtizamo kama huu kuwa hawana elimu, ni wajinga. Qala ta'ala wa'da Allah la yukhlifu Allah wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Alipozungumzia ghulibat ar-Rum, ni ahadi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala havunji ahadi yake, lakini wengi katika watu hawajui. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya, wanachokijua ni dhahir katika maisha ya dunia. Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, ama akhira wako katika ghafla nayo kabisa. Fahum wa in kanu ahla khibratin fil mukhtara'ati was-sina'at fahum juhalun la yastahiquna an yusafu bil ilm. Hawa pamoja na kuwa ni watu wenye khibra katika uvumbuzi na katika kutengeneza vitu, ndege, magari, vitu gani, fahum juhalun, ni wajinga. La yastahiquna an yusafu bililm, hawastahiki kusifiwa kuwa wana elimu, ni majahil. Sasa haja mtu akutuambia nini? Wafikiri ile petroli intolewa tu, intolewa kwa elimu ile. Elimu gani? Mambo ya kidunia tu hayo. Allah amewapa ili sisi tuwatumie kama wafanyikazi wetu tu. Amewapa elimu ile ili sisi tuwatumie, sisi ndio mabwana, wale ni watumwa wetu. Sababu inhum illa kal an'ami, waje watutolee petroli sisi tuuze. Kuna ubaya gani sasa? Mimi nimekaa, kaja yeye nikampa kazi akanifanyia kazi. Huwezi kufikiria hivyo. Wajua wale wajua lianna ilmahum lam yatajawaz dhahir alhayati ad-dunya, ilmu yao haijapita dhahir ya uhai wa dunia. Wa hadha ilmun naqisun la yastahiqu ashabuhu an yutlaqa alayhim hadha alwasf alsharif fayuqalu alulama. Hawastahiki watu hawa kupewa sifa hii tukufu wakaambiwa hawa ni ulama. وإنما يطلق هذا على أهل معرفة الله وخشيته Wanaoitwa ulama ni wale wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Na kumcha Allah na kumwogopa Allah kikweli ni wanaovyuoni. ومن النظرة المادية للحياة الدنيا، katika mtizamo huu wa madia, uhai wa dunia, ma dhakarahu Allah fi qissati Qarun, ni kile alichokitaja Allah katika kisa cha Qarun, wama ataahu Allah min alkunuz, na kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala katika kanz, dhahab, fidda, kila aina ya maadin ya ajabu ajabu amepewa. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka siku moja akaonyesha mapambo yake, watumwa wake na vile alivyokuwa navyo. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Wako watu wa namna hiyo wanaotaka uhai wa dunia, wakiona yale maendeleo waliokuwa nao kufaru, wasema ya laiti kama mimi pia ningelikuwa kama fulani. Tena innahu ladhu hadhin, ana bahati kubwa yule, ana sehemu kubwa katika bahati. Bahatika bwana, ana mambo makubwa yule. Kwani wewe utamani kwa kama yeye? Qala alladhina utul ilma waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan. Hao walikuwa wajua uhai wa dunia nini, wakawajibu namna hiyo. Fatamannau mithlahu waghabituhu, walitamani mfano wa ile aliyokuwa nao Qarun, bali wakaona ghibta, sa wamuonea, yani ghibta, watamani kuwa kama yeye. Wawasafuhu bilhadhi alazim, kamsifu kuona bahati kubwa na sehemu kubwa katika bahati na nini, binaan ala nadratihim almaddiya. Na hii au huu mtizamo umejengewa na mitizamo yao ya madia, kuangalia uhai wa dunia peke yake. وهذا كما هو الحال الآن في الدول الكافرة. Na maneno hapa sikilizeni vizuri, hii ndiyo hali ilivyo katika nchi za kafiri leo. وما عندها من تقدم صناعي واقتصادي, maendeleo waliokuwa nayo katika uvumbuzi na katika uchumi, yale mambo waliovumbua, teknolojia waliokuwa nayo na uchumi waliokuwa nao. Fa inna dhi'afa al-imani min al-muslimin yanzuruna ilayhim nadrata i'jabin, waliona imani dhaifu katika Waislamu huwatizama hawa kwa jicho la kama watu wanaowafurahisha na wanaowashangaza sana. Duna nadharin ila ma hum alayhi min al-kufr, bila ya kutizama ule ukafiri waliokuwa nao wako hao. Bali wengine makhatibu, maimamu haswa wa misikiti, sio wana mtizamo kama huo. Wama yantadhiruhum min su'il masir, hawafikiri ule ukafiri waliokuwa nao na mwisho mbaya watakaoishia nao ikiwa wataondoka bila kutubia hapa duniani. Fatab'athuhum hadhihi an-nadhratu al-khati'atu ila ta'dhim al-kuffar wa ihtiramihim fi nufusihim, mtizamo kama huu wawapelekea wao mtizamo wa makosa, wawapelekea wao kuwaadhimisha kufara na kuwaheshimu katika nafsi zao. Watashabuhi bihim fi akhlaqihim wa adatihim as-sayyi'a, na kujifananisha na wao katika akhlaq zao na ada zao mbovu. Wana ada mbovu wao nyingi sana. Kuna bwana mmoja ana uwezo, ni tajiri, huwa yuwatengeneza saa nyingine vitu kama hivi, yajifanya maskini yeye, ajifanye yeye maskini, yavaa nguo za kimaskini, kisha aja katika hoteli zile za kuuza chakula, kisha yuamuomba mtu yuala, hamuombi pesa, amwambie hicho chakula naweza kidogo ukaniganyia kule kwao. Kila anayekuja tena, kuna wengine wamtukana, so wataka kumpiga. Kwa nini anamuomba sandwich? Chakula chao kubwa msidhanie nini sandwich, sababu hawapiki wa nyumbani, nenda kununua tu mkate na mkate, nyama katikati na kabeji kubwa linatoka katikati, ndio vyakula hivyo. Nyinyi mwala huku, mwala viazi vanazi, mwala chapati, hawajui raha hiyo yote, hawajui hapo. Kazi kula mikate tu.
Mikate sijui ametia vitu gani pale katikati, basi nyama ya nguruwe mara sijui vitu gani. Akhi wewe wala kuku sijui wala vitu gani, wala kila ma ladha wa tab. Tena wewe Afrika huku wala fresh. Jamaa kule wala kitu kimetiwa kwenye mkebe huku Afrika kikaletwa kwao. Kimekaa kama miezi 8 hivi ndio yuwapewa, bado mwezi tukioze. Yapikiwa akipewa. Na nyinyi mwaangalia una wala wale. Wewe wala hapa. Ushukuru. Wallahi rabbi. Upige mapilau, ukapiga mabiriani, wale wakionja siku moja tu ile labda wasitoke huko kwenu. Almuhim, kila anayemuomba amkatalia, hampi. Mtihani mdogo tu wafanyia, hampi. Mara iwapata mtu mmoja hivi, labda tena yeye maskini pia yule mtu, sababu yajua ile dhiki iliyoko ya maskini, ambaye basi pia wewe kula. Mimi nilikuwa nakujaribu. Kisha ampa zawadi. Hebu fikiria wewe katika mujtama watafutwa watu wa kugawanya mkate. Mkate wake akugawanya katika mujtama. Hivi yaingia akilini Muislamu wa kisawasawa. Iwala akaja mtu akamwambia na mimi naomba hicho chakula, mwambie sitaki. Wewe ushaona Muislamu kufanya hivyo? Sijui, labda Muislamu jina, lakini hapa hana tabia za Kiislamu. Za kuwa Muislamu imani dhaifu. Lakini Muislamu ni mtu ambaye wafahamu kuwa yule wastahiki kusaidiwa, ana njaa, hakukuomba pesa. Kwa mfano utasema ni mrongo. Amekwambia nikatie tu hiyo unaokula chapati, unaomba nusu tu. Oh, ondoka hapa. Hata wale ambao walio karibu nao, wewe una roho chafu kweli kweli, basi chapati bwana. Kila mtu atakwambia maneno kama kweli, kila mtu atakataa unaofanya makosa. Si tabia hiyo. Hawa jamaa kwao ni sawa. Kwao ni sawa kabisa. Qala watashabbuh bihim fi akhlaqihim wa adatihim sayyi, wajifananisha na akhlaq zao mbovu. Ukiwaangalia kutembea kwao wawaiga, kunyoa kwao wawaiga. Walam yuqalliduhum fil jiddi wa i'dad alquwa, lakini hawakuwaiga katika kufanya bidii na kuandaa nguvu. Washay nafi', na mambo ambayo yana manufaa na wao, min almukhtaraat wasinaat, wakavumbua vitu, teknolojia. Kama qala ta'ala wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah akatuhimiza kujiandaa kwa ajili yao kwa kile tutakachoweza katika nguvu. Watu wasoiga katika haya waiga katika mambo ambayo hayana faida na wao. An-nadhratu athaniya, wacha tumalize, muda umesonga lakini wacha tumalize hiki kidogo. An-nadhratu athaniyatu lilhayati an-nadhratu as-sahiha, mtizamo ambao ni sahihi uhai wa dunia. وهي أن يعتبر الإنسان ما في هذه الحياة من مال وسلطان وقوة مادية وسيلة يستعان بها لعمل الآخرة. Hawa ni wale ambao huzingatia huu uhai wa dunia na kile ambacho Allah amewapa katika mali, katika uongozi, nguvu za kidunia, kuwa ni njia ambayo mtu hujisaidia kwa ajili ya kufanya amali ya akhira. Fadunya fi alhaqiqati la tudhammu lidhatiha, uhakika dunia haisimangwi kwa dhati yake. Wa inma yatawajjahu almadhu wadhammu ila fi'li al'abdi fiha, kinachosimangwa au kusifiwa ni kile kitendo cha mja katika hii dunia. Fahiya qantaratun wa ma'barun lil-akhirah, hii dunia ni daraja, ni qantara, ni daraja ya kuelekea wapi? Akhira. Wa minha zadul janna, na hapa ndiyo mtu hujiandaa akabeba kile ambacho biidhnillahi taala kitakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Wa khairu aishin yanaluhu ahlul janna inma hasala lahum bima zara'uhu fi dunya, na yale maisha mazuri ya kheri wanaoyapata watu wa peponi watayapata kwa kile walichokichuma wapi? Hapa duniani, au kile walichokipanda, afwan, kile walichokipanda hapa duniani wakakichuma kesho akhira kwa kuingizwa peponi. Fahiya darul jihad was-salah was-siyam wal-infaq fi sabilillah, ni nyumba ya jihad fi sabilillah, sala, saumu, kutoa katika njia ya Allah. Wa midmaru at-tasabuq ila al-khairat, ni uwanja wa watu kushindania katika mambo ya khairi.
Yaqulu Allahu ta'ala li ahli aljanna, Allah awaambia watu wa peponi, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ayyamil khaliya ni hizi siku ambazo sisi leo tuishi, hizi zilizotajwa hapa. Al ayyamil khaliya yani dunia, ni hii dunia ambayo mimi na wewe leo twaishi. Ikiwa twataka kweli kuambiwa maneno haya ndani ya pepo ya Allah, basi wallahi tuko katika sehemu yake, tujibidishe katika kufanya amali kwa ajili ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipoteze muda wetu. Hakuna mtu ambaye maisha ya dunia na umri wake uko katika mikono yake, bali vyote viko katika mikono ya Allah. Wangapi katika watu ambao na afya zao na ujana wao fi izzi shababi, alala tu usingizi asiamki tena? Wangapi? Wangapi? Kwa mtu atakikana ajiandae kwa ajili ya akhira, na ukifanya hivyo wewe kweli umefahamu uhai wa dunia kazi yake nini. Kazi yake ni kuwa utumie ni daraja ya kukuelekeza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.